Simba ana kikosi cha kuweza kufanya matukio makubwa. Achana na golikipa ambaye ni mpya, lakini kwa wachezaji ambao unawafahamu wakiwepo ndani, Simba anaweza kafanya mambo makubwa ambayo kila mmoja anaweza kusema yes, hii ndio Simba tulikuwa naisema.
Naam, mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo, tuyajadili yale yote yanayoendelea kwenye hubaa za kimichezo. Niko na Lugano Israel, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, Mr Black and White. Lugano, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Ya Mungu ni mwema kabisa. Ya mimi siku zote wanapendaga kuanza na kumshukuru Mungu. Unajua utofauti wa binadamu kuwa hai na kuwa mfu, vyote viko ndani ya Mungu. Umeelewa? Hata wale ambao wako hospitalini wanapambania kuwa wazima. Kwa hiyo kama wewe ni mzima, mimi ni mzima, yani hatuhitaji kusema chochote kingine zaidi cha kumshukuru Mungu. Yani unapoamka tu, Mungu asante kwa kuniamsha. Tunajisaulisha kwa sababu ya changamoto za kimaisha vile na vile, lakini unapokuwa mzima mzee, IG, si ndio eh?
Yeah.
IG, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Ukitaka kwenda kufahamu kuhusiana na umuhimu wa Mungu na kile ambacho amekupa wewe kuwa mzima, na ukiona kama pengine vitu fulani havijakaa sawa, nenda hospitalini, utaenda kukutana na watu ambao wanatamani tu afya uliyokuwa nayo, sio utajiri. Hawafikiri tena magorofa, hawafikiri magari, hawafikiri nini, wanafikiria mtaji uliokuwa nao mkubwa wa afya. Wanatamani wauze hata mali zao zote wapate afya. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, niko poa, niko fresh, naendelea kumwomba Mungu aendelee kunipa afya na uzima na afya zaidi. Lakini wakati naenda kupiga story hii pia naomba Mungu aniwezeshe pia kuongea kwenye ubora.
Tuanze hapa Lugano. Jana kwa kuna mchezo wa CAF Champions League Young Africans, mchezo ambao watu wengi sana waliutolea macho na waliutazama kwa ukaribu sana na walifuatilia, ni Young Africans dhidi ya Al Ahly. Young Africans alipoteza kwa mabao 2-0. Watu wengi walidiscuss vitu vingi mara baada ya mchezo huo kutamatika, ila watu wakaenda mbali zaidi wakasema kuna yale matokeo ambayo Young Africans wameyapata, kocha amechangia kwa asilimia kadhaa hivi. Kwako Lugano.
Sio kocha alichangia, kocha alizingua.
Alizingua kabisa.
Mashabiki wa Yanga watakaa wataenda kokote, kufungwa na Ahly haikuwa shida. Yaani hakuna mtu alitegemea ambaye alitegemea 100% kwamba Yanga inaenda kuchukua pointi kwa Ahly. Pengine ushindi ambao ungekuwa ni mkubwa kwa Yanga kwa Ahly ilikuwa ni sare. Umeelewa? Lakini sio kwamba Yanga walikuwa hawasingeweza kuwafunga Ahly. Na sio kwamba Yanga hawakuwa na moment za kuifunga Ahly kabla hata ya mchezo wenyewe. Yanga sasa hivi imekuwa bora. Umeelewa? Ambapo ningeweza kuichallenge Ahly. Yaani mchezo wenyewe ambaye wanasema kaudabanga yani
Kauharibu.
Kauharibu. Ni kocha Pedro Gonçalves kauharibu ule mchezo kwa asilimia karibia 50 ya mchezo.
Kiaje hapo Lugano?
Unajua unapokuwa kocha lazima unakuwa na picha ya mpinzani wako. Ni timu ya aina gani ambayo unaenda kucheza nayo? Ina kariba ya wachezaji wa aina gani? Ni wachezaji gani ambao wanaweza kunisaidia katika ule mchezo nikapata matokeo? Si unanielewa? Unapoendelea kudefine ule mchezo ina maana ndo unaanza kupunguza madhara makubwa kwenye mchezo ule. Kocha alianza kukosea toka anapanga listi yake first 11 yake alipoanza kukosea. Kikosi cha kwanza anakipanga alianza na makosa makubwa.
Na alikosea wapi hapo kwenye lineup yake ambayo alianza nayo? Alikosea kwa nani zaidi?
Haiwezekani mchezaji kama Mpumelelo Dube ukamweka nje kwenye mchezo ule.
Dube alikuwa anamhitaji.
Dube Ule mchezo ulikuwa unamhitaji kwa asilimia 90. Uwezo ukamwacha nje kwanza Pacome kwenye mchezo ule. Mchezo ule ulikuwa unamhitaji kwa asilimia 90. Unakuja kumweka Dep uwanjani. Yaani unamweka Dep kuwa mshambuliaji wa mwisho. Kwanza na siku chache kaingia na timu. Ina maana kusoma mikimbio ya mchezaji na tabia zake. Umeelewa? Huwezi kumsoma kwa wiki moja pamoja na ubora wake.
Inahitaji muda ili azoee.
Ni sawa alicheza dhidi ya Mashujaa. No, yeah, of course ilikuwa Mashujaa. Alicheza, alifunga, aliassist, alionyesha uwezo wake. Mashujaa na Ahly ni tofauti.
Ila watu wengi hapo Lugano walimpongeza sana Depu kwenye kiwango chake alichoonyesha.
Uwezo wa kucheza kwa malengo.
Haukuwa kumweka Depo pale mbele. Dube ni mtu ambaye anaweza kulink up na timu kwenye mikimbio ya timu. Unapocheza na National Ahly unategemea ni timu ambayo inakimbia sana, ni timu ambayo itakupresi sana, ni timu ambayo inaenda kwenye mapana ya uwanja, ni timu ambayo inahitaji watu ambao wanaenda kuipunguzia makali ya kimaamuzi. Si kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa hapo Rugani.
Wakati wanaenda kupress, sawa, wanaanza kufikiria kuna mtu ambaye anaweza kutu outshine kwenye mchezo huu. Kwa maana ni nini? Mchezaji ambaye anaweza kashuka kaza kukimbia kwenye mikimbio ya ukimpa mpira kwenye njia anaweza kaondoka na kupiga huko anakimbia. Depo anaweza kuwa ni mchezaji mzuri, yes. Mkocha anamwamini, yes. Wewe unafikiri wachezaji wengi wa Yanga anamfahamu nani zaidi kati ya Depo na Dube kwenye michezo mikimbio yao?
Dube ndio wanamfahamu zaidi, maana amecheza naye.
Ndio namfahamu zaidi kwamba nikimpa hivi Dube atakusaidia kwenye hiki. Wewe unafikiri kwenye swala la psychology ni nani ambaye National Ahly wangekuwa na hofu naye sana kwenye mchezo kati ya Dube na Depo? Ni nani ambaye wangekuwa na hofu naye sana? Dube. Dube katoka kwenye AFCON, katoka kuifunga timu ya Misri, timu ya taifa ya Misri. Umeelewa? Anaingiza lile goli. Wale wachezaji wanamuona kwamba huyu ni mchezaji hatari, yupo Yanga. Kwa hiyo kwenye umuhimu wa kuwepo kwenye mchezo kisaikolojia, yani kwenye timu ya Yanga na timu ya National Ahly itakiwa wepo kiuzoefu, kwa sababu wachezaji wengi wanaifahamu mikimbio ya Dube na tabia zake. Dube akiwa sehemu fulani ni hatari, sehemu fulani na madhaifu, angeweza kusaidia kwenye gemu. Kumwanzisha Dube ilikuwa ni lazima. Kwenye gemu kumwanzisha Pacome ilikuwa lazima. Pacome wao wenyewe wanafahamu Pacome ni mtu hatari.
Mchezaji hatari.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, watu watajichanganya. Ubora wa mchezaji sawa haudifaini moja kwa moja kwenda kucheza kwenye mchezo. Ndio maana kwenye mpira wa miguu wachezaji wanaosajiliwa wanawezekana ni 20. Kila mchezaji akacheza kwenye mchezo wake. Ukawa na first 11 lakini ukasema huyu mchezaji kwenye mechi haimfai, namleta huyu kwa sababu ya approach ya game. Mchezo ambao unacheza na watu wanaitwa National Ahly unahitaji wewe kukimbia zaidi yao uwanjani. Yaani unawa outshine kutokana na mazingira yao. Watakupa mapana, lazima kuwepo na watu ambao wana uwezo wa kukimbia wakati mpira unaingia kwenye mapana. Kuna watu wanafika haraka kwenye matukio. Ukifika karibu kwenye matukio ndo ambapo unaweza ukafanya kuna kitu kinaitwa shepherding. Shepherding ni uwezo wa beki kwenda kumpunguzia uhatari mchezaji, kumpunguzia maamuzi mchezaji. Unamshepherding kule pembeni, manake unampunguza wakati wenzio unataka wakae kwenye nafasi. Umeelewa? Lakini unatakiwa kuwapata watu ambao wanakimbia katika maeneo ya ushambuliaji ili kuzuia namba ya wachezaji kutoka eneo la hatari, eneo la backline kwenda kuongeza namba ya wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji kwenye overloaded. Ina maana unapokuwa na mchezaji kama Pacome, unapokuwa na Dube, maana yake ni nini? Wale wachezaji wa Ahly au timu ya kariba ya Ahly ambao wanapenda kushambulia kwa kasi na kuongezea overloaded kwenye eneo la ushambuliaji, watapunguza namba, yani watapunguza namba ya kwenda kushambulia kwa hofu ya watu ambao wanakuwepo ile eneo. Lakini wakati huo huo wakiamua kwenda mbele huku wataacha gepu, kwa sababu ndo nafasi ambayo utamwachia Pacome kwenye one against one kufanya dribbling za kupeleka kwenye mashambulizi kwenye eneo la hatari, lakini Dube kwenda kuwa na mikimbio kwenye eneo la hatari na kupokea mipira kwenye space ya speed. Kwa kumwacha Dube nje asubirie, kumwacha Pacome nje asubirie, kilikuwa ni kitu ambacho mimi kilikuwa kinanishangaza sana. Huku chini eneo la ulinzi alikuwa yuko sahihi. Diarra golini, Mwamnyeto katikati, Jobu na Baka walikuwa kwa sahihi, full back wote walikuwa yuko sahihi. Kwenye eneo la kiungo wa chini kulikuwa na pivot, kulikuwa na Duke Abuya ambaye ni box box midfielder, lakini kiungo wa chini kukaba anaweza kukaba vizuri, lakini kulikuwa na holding midfielder kabisa ambaye alikuwa ni nani Damaro, umeelewa? Alikuwa tayari, yani Huku chini alikuwa shape ya Yanga ilikuwa nzuri sana, lakini kwenye eneo la ushambuliaji kule ndo alianza kufanya makosa. Unajua eneo ambao unazungumzia backline limepunguza makosa mengi sana kwa ubora ambao walikuwa wameuseti. Ndio maana kipindi cha kwanza utakuwa unaona Yanga ilivyokuwa imeanza, ilianza kwa kushambuliwa na lengo kubwa la Ahly. Sawa, lengo kubwa la Ahly ni kuondoa Yanga kwenye mpango.
Mpango mkakati wao waliokuja nao.
Yaani ile pressing ya mara kwanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 7 wako kwenye lango la nani? La Young Africans. Ni kuwanyima utulivu na kuondoa kwenye mpango wao ili wapate wanachokitaka, kwa maana waondoe kwenye mfumo ambao walikuwa wameupanga. Umeelewa? Uzuri wake baada ya muda huo Yanga akawa ametulia, ndio mashambulizi tukaona walikuwa wamesogea kule mbele. Lakini kule mbele alivyokuwa amesogea kulikuwa hakuna madhara tena, kwa sababu Pacome hayupo, Dube hayupo. Ufanisi ulipungua. Angalia alivyoingia Pacome. Kulikuwa na uwezo wa dribbling na uwezo wa kupeleka mipira kwenye eneo la hatari. Mipira iliyopigwa haikuwa na macho. Pacome kapiga mipira kama miwili, moja miwili imeenda juu, sio? Dube kapiga miwili, yote haikuwa sahihi. Lakini unaona ushambulizi ulikuwa umeongezeka kwenye nini? Kwenye mikimbio. Kwa hiyo kocha alikosea kwanza na kikosi alichokianza. Watu watakuwa wananielewa.
Alikosea.
Alikosea. Huwezi tu kumwamini mchezaji kaja siku mbili tatu kwa sababu kacheza na Mashujaa, basi ataenda kucheza mechi dhidi ya nini?
Ahly.
Dhidi ya Ahly. Huo ni uongo. Si umeelewa? Huo ni uongo. Kwa hiyo mpaka game linaisha vile, kocha ndo kaharibu. Mbona Ahly kina Mahmoud Trezeguet hawakumweka pembeni?
Kaanza naye ndani.
Kaanza naye kwa sababu gani? Kaanza kwa sababu wanajua biashara asubuhi, jioni manini?
Mahesabu.
Mahesabu. Kwa hiyo pamoja na makosa yaliyotokea, Yanga wangepata hata goli kama kungekuwepo na wachezaji, kwa sababu ingeenda kubalance mchezo. Watu wanamsifia Depo kacheza vizuri. Kacheza vizuri vipi? Angalia mtu kama Okello.
Au labda watu walikuwa wanaangalia ile mikimbio yake, labda physical yake jinsi alivyo, alikuwa anaenda sana hewani, anawapa kashikashi mabeki wa Ahly, ndio maana anamsifia sana.
Pamoja na kashikashi zake zote. Hebu mfikirie ungemweka Dube pale. Dube kwenye mikimbio, kwa sababu nakwambia kwanza Dube ni watu wamezoeana na nani?
Na safu ya ushambuliaji.
Na safu ya ushambuliaji. Ukituma tu kwenye njia watu wanafuata kwenye njia. Wanamfahamu vizuri. Umeelewa? Nimekuambia swala kisaikolojia pale. Dube alikuwa anaweza kuwa frustrate Ahly kwa sababu timu ya taifa yenyewe imefungwa na Dube. Dube kaingiza goli kwenye AFCON.
Kawafunga timu ya taifa Misri.
Kwa hiyo wanaona huyu ni mtu hatari. Kwa kuna mazingira ambao walitakiwa waendelee kufanya nini? Kumzingatia nani? Dube kwenye nini? Kwenye uchezaji wao.
Au Mwalimu Lugano
Pacome kwenye dribble zake zile ni hatari sana. Umeelewa? Pacome ameingia kipindi ambacho msingeona kuona madhaifu ya ubora wa dribble zake, kwa sababu ni kipindi ambacho tayari Ahly walikuwa wameshapata nini? Matokeo. Kwa defensing yao, discipline ilikuwa imeongezeka. Walikuwa wanakuwa compact kwenye eneo lao la ulinzi. Lakini wangeingia kipindi ambacho nao wanaenda kushambulia, mngeona ubora wa Pacome pale ambapo wachezaji wengi wa Ahly wameenda kushambulia, jinsi ambavyo wangekuwa naacha magepu ya huku. One against one zingetokea na mikimbio ya Dube kwenye maeneo yangekuwa ni hatari zaidi. Si unaelewa? Tunarudi kwenye kuna kosa ambalo alifanya Israel Patrick Mwenda. Kwanza ni kosa ambalo amelifanya huenda linamuumiza sana. Lakini ni miongoni mwa mchezo ambapo unapocheza na timu kubwa ni lazima uwe makini kwa kila tukio. Umeelewa? Lile tukio ambalo lilikuwa linaendelea, Trezeguet alikuwa ameshamfahamu mchezaji ambaye anacheza naye ana kimo kifupi kuliko yeye. Na aliona shape ya mabeki warefu ambayo pamoja na Mwamnyeto wa Yanga wako kwenye shape gani na umbali gani. Wakati mpira unakimbia, alionyesha action ya kutaka mpira. Anajua ukinipigia ile eneo, wale watu ambao na mpira ya juu, wale watu ambao wanatakiwa wanaweza kunikaba mipira ya juu watakuwa kwa mbali na mimi, na mimi nitakuwa nakimbilia kwenye eneo la hatari. Alichokikosea sasa Israel Patrick Mwenda kucheza mpira ambao anataka kucheza kichwa alafu anaangalia kwenye lango lake
kama anajishambulia.
Anashambulia.
Pale kama ningekuwa ni mimi, maana yake kwanza ningetafuta shape, kama naangalia kwenye goli langu nihakikishe narudi nyuma, yani mpira naangalia upande kwanza, hakuna adui nyuma, alafu ule mpira ukipita unaenda kutoka nje, yani namzuia mtu asiende kufikia mpira. Sasa yeye anaenda kuwania mpira wakati kuna mtu anakuja, mpira uko juu yake, si unanielewa?
Umemzidi kimo.
Umemzidi kimo. Alichokifanya Trezeguet ni kuruka juu yake zaidi kupata ule mpira juu ya mgongo wa nani? Wa Israel Patrick Mwenda.
Wa Israel.
Ile ni kosa kwa sababu hata mpira ungekuwa unakuja kawaida hivi angeupiga mpira maana angeenda kujifunga. Si ndio? Au anautoa kwa nje. Sasa kuutoa kwa nje unautoa ukiwa katika shepu gani?
Na watu hapo wakawa na doubt juu ya performance ya Diarra jana kama hakuwa vizuri hivi.
Diarra alikuwa vizuri. Golikipa sio mpaka umuone anadaka, lakini pia anaposimama katika milingoti mitatu kama kiongozi. Unajua golikipa yeye ndo anaona nini? Wanasema anaona timu nzima.
Timu nzima chef.
Timu nzima anaona mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja, ama hajakaa kwenye engo, anachelewa kurudi, anamkumbusha. Yote alikuwa anafanya majukumu. Diarra atalaumiwa kwa goli ambalo limetokana na makosa ya nani? Israel Patrick Mwenda. Si umesoma? Lakini ukiangalia kitu ambacho alikuwa nakifikiri Diarra ni kwamba ule mpira unaelekea upande wa kulia kwake. Lakini ulivyopigwa ukaelekea upande wa kushoto na ilikuwa ni mbali na eneo alipo. Lakini kajitahidi kwenda kufuata ule mpira. Kwa hiyo kama yalikuwa sio madhara ya Israel Patrick Mwenda, mpira usingeweza kufika kule. Kwenye engo ambao umenani uwezo ukakosa kumlaumu kwamba alikuwa na pengine angeweza kufanya kitu zaidi ya kile kukifanya. Lakini ndio imetokea amefungwa. Goli la pili ukimlaumu Diarra lilikuwa ni goli ambalo liliangalia kwenye engo ngumu.
Pigwa mbali ile.
Engo ngumu ambao unaweza ukahisi kama mpira unatoka, lakini yeye alikuwa kwenye eneo gani Djigui Diarra? Unamsifu mpigaji the way jinsi kwanza ile goli la kwanza pia unamsifu mpigaji, lakini goli la pili pia unamsifu nani?
Mpigaji.
Mpigaji, kwa sababu engo aliyopiga alipiga kwenye mwamba mwingine, kwa sababu shepu ya Djigui Diarra ni shepu ambayo alikuwa katikati, si ndio? Yeye kapiga kama anataka kuutoa na ule kaupindisha na ni curve, yes. Kwa hiyo makosa hayo ambayo unaweza ukayazungumzia, lakini lawama nzima abebeshwe kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves.
Zibo la misumari.
Amefanya makosa makubwa sana, hata kufanya mabadiliko, umeelewa? Alimtoa Okello, akamtoa na nani? Na Damaro. Kwenye Damaro kwa sababu alikuwa na kadi, lakini perfect uwanjani alikuwa yuko vizuri. Unaweza ukamuelewa kwenye kadi, umeelewa? Lakini ilikuwa kama unaona na msaada, mwache tu, mpe, mwambie awe discipline ya mchezo. Of course kwa hatari kwenye kadi naweza kumuelewa. Lakini umemtoa Okello. Sawa? Alimuingiza nani? Alimuingiza Pacome. Amemwacha nani ndani?
Depo.
Depo.
Asimame na Dube.
Kitu ambacho nilikuwa nakifikiria mimi, Yanga ilikuwa inahitaji matokeo ya mchezo. Sawa? Double striker ilikuwa na maana, lakini kwa Depo ilikuwa haina maana tena. Itakiwa aongeze viungo. Mimi naona angemwacha Okello kwa ajili ya ubunifu, sawa? Angemwacha Dube kwa ajili ya kumalizia. Kwa hiyo Okello, alafu huko kuna Pacome Zouzoua. Uwezo wa kukaa na mipira na kupeleka mashambulizi angekuwa ni bora sana kuliko na Depo ambaye mimi sikuona effect kubwa sana kubakia uwanjani.
Hukumuelewa kabisa nani.
Sikumwelewa. Na mchezo nimezungumza kuhusiana na wao wachezaji, sijamzungumzia Okello hasa kwenye effect ya kuwepo kwenye mchezo kabla hajatoka. Okello ni mchezaji mzuri. Hata Depo ni mchezaji mzuri, lakini Okello kwenye mchezo kucheza na Ahly ambao wanakimbia sana, ambao wana intensity kubwa, ilikuwa kwa Okello mwalimu alikuwa hakuwa na selective nzuri ya mchezaji.
Kwa Okello.
Kwa Okello. Okello ni mchezaji ambaye mikimbio ya mapana, yani hata kama matukio ambayo umeona kwa Okello, mpira ambapo alikuwa ameupata ndo alifanya maamuzi mazuri, lakini mpira ambapo alikuwa hana, alikuwa hawezi kukimbia kwenye kukimbizana na watu. Nikwambie, unapocheza na Ahly, unapocheza na National Ahly, Ni lazima uwe na uwezo wa wachezaji ambao wanaweza kukimbia zaidi ya hiyo timu. Wote ambao walishai kuifunga National Ahly, hiyo timu haiwezi kushinda kwa sababu ya ubora tu wa kuchezea mpira. Uwe na uwezo wa wachezaji ambao wanakimbia kweli kweli, ambao ukiona wachezaji mpira mfano one against one, si ndio?
Tanua mapafu.
Kwa ubora wao huwezi kumpita, ila mtangulize mtu, umekimbia, umeshuti, hiyo ndio inatakiwa. Kwa hiyo walihitajika watu shapu zaidi ya nani? Ya Okello.
Ya yeah. Watu ambao wako sharp.
Kwa hiyo ukianza kusema ya kuanzisha Okello kwa ubora ni bora, lakini kwenye quality yenyewe ya mashambulizi ya kwa shida. Lakini sasa alipoenda kumtoa Okello, kumwacha Depu ndani, mimi niliona makosa kwenye ubunifu wa kutoa nafasi ya ushambuliaji. Mchezaji ambaye alionyesha energy mwanzo mwisho ni Maxi Mpia Nzengeli. Alikuwa anatembea sana ule mwamba, nagusa, anatembea, anakimbia. Ukipata Maxi Mpia Nzengeli wanaongeza mbele, afu umemwingiza Okello, umembakiza chini, yupo kwenye pivot, kwenye eneo la ushambuliaji tuseme, aliongezwa Mudathir Yahaya.
Mudathir mlainishaji yule.
Mudathir Yahaya sasa yupo Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahaya, angebakia Okello, alafu ameingia Pacome, kuna Dube mbele. Hapo ungeona kuna kitu kingefanyika.
Hapo hapo tungepata hata goli.
Tungeona kitu kimefanyika. Licha ya spidi ambayo sasa mimi kati ya hawa kumtoa, yani kumtoa Okello, bora angebaki Okello kuliko kumwacha Depu.
Asingemaliza dakika.
Depu itakiwa yani akae pembeni tu, kuongezeka ubunifu wa kutengeneza nafasi. Ukimwacha Dube na Depu, sawa, maanake wale watengenezwe nafasi, watatengenezewa nafasi na nani?
Creator hayupo kutengeneza.
Umeelewa? Kuna kitu kingine naenda kakisahau ambacho pia bila shaka hata mwenyewe unawezekana utakuwa unakumbuka. Kuna kosa ambalo lilifanya Mudathir Yahaya.
Wengi wakamlaumu sana.
Sawa? Wamemlaumu hata kwenye mitandao, wanamlaumu sana Mudathir Yahaya. Na nimeona kama andiko la Mudathir Yahaya mwenyewe akiandika. Kama ni yeye kaandika, nadhani Mudathir Yahaya hakustahili kuandika vile. Yeye ni mchezaji mkubwa. Na ile kosa moja tu haliwezi kufuta ubora ambao ameufanya Mudathir Yahaya na kuondoa yale madhaifu ambayo ameonyesha. Kwanza alifanya makosa, mimi nakiri, na alivyopokea mpira hakuwa makini, ni kama hakuwepo mchezoni kwenye ile pasi ambayo uliipata. Pasi inakuja ni kama anaichukua, sio anataka kufanya kitu gani, jamaa kaichukua mpira kaondoka nao.
Kwa ajua ipeleke wapi?
Lile ni kosa ambalo amelifanya. Lakini mbona kuna matukio mengine amefanya mazuri, kwa nini aandike vile? Mchezaji mkubwa itakiwa akubali kwamba nishafanya kosa, kaa kimya.
Tulie.
Umeona? Sasa kuandika vile ni kama kujidhoofisha kisaikolojia. Na watu ambao wanamlaumu Mudathir Yahaya, hebu angalie hizi lawama, waziangalie. Unamlaumu vipi Mudathir Yahaya kwenye tukio moja? Tukio moja ndio lialishe kwamba alikuwa amecheza vibaya. Sio kweli.
Ufute mazuri yake yote.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Mudathir Yahaya asijiondoe kwenye mchezo, ni mchezaji mzuri. Kosa hata makosa, hata wachezaji wengine nao wanafanyaga makosa hivyo hivyo. Na watu wasimvamie na kusema Mudathir Yahaya akakosea.
Au pressure ilikuwa kubwa sana Lugano.
Ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya makosa, na uzuri wa ile tukio halienda kusababisha goli. Kuna watu walimsaidia majukumu. Nadhani Mwamnyeto na Dickson Job, mpira ulikuwa umeenda eneo lake la kulia, wakaenda kuclear vizuri. Umeelewa? Ni makosa ambayo yako uwanjani, haina haja wewe basi umbebeshe bango Mudathir Yahaya ni kama ameua au yeye ajisikie kama kaua kwa ile kosa ambayo amelifanya. Mimi nadhani ni tukio la kawaida, lakini kwenye mchezo wa marejiano Yanga wakajifunze jinsi ya kuwatumia wachezaji, hasa kocha Pedro Gonçalves. Unapocheza na National Ahly au timu za Uarabuni, mkimbio yako itakuadhibu kama ni haiendani na mikimbio ya wale jamaa. Ndio maana wale jamaa wanapita sana pembeni, kwa sababu wanajua spidi zao za ushambuliaji zikoje. Kwao watafakari kwa wakati mwingine. Lakini Yanga kupoteza, hakuna mtu ambaye alikuwa ajui kwamba Yanga inaweza kupoteza.
Hata ulikuwa unajua Lugano Young Africans inaenda kupoteza.
Unapozungumzia timu ya National Ahly, ni mabingwa mara 12 ya mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye CAF Confederation Cup kachukua mara moja. Sawa? Kwa maana ni nini? Yule ndo baba wale mashindano. Ukimfunga yule, maana yake wewe unaenda kuchukua ubingwa. Umeelewa? Ukimfunga unaenda kuchukua ubingwa.
Na sisi bado hatujafika hizo level.
Yaani Yanga wenyewe wanasema sisi bwana, sisi tutaishia kwenye makundi. Sisi malengo yetu ni kama au umesahau wakati mashindano yanaanza. Sisi tunataka tufike hatua ya makundi.
Alisema rais.
Hapo Yanga kwenye mafanikio makubwa ujue kwenye makundi.
Kwa Yanga atakitolewa hakuna mtu anayewalaumu, lakini National Ahly wakitolewa pale hapakaliki Misri. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajua kwamba Yanga watafungwa, lakini huenda pia nao ungepata nafasi ya kushinda, si umeelewa? Makosa aliyoyafanya kocha Pedro Gonçalves hayatakiwi kujirudia tena.
Ajirekebishe.
Anatakiwa yani kama sasa hivi aende kuandaa kikosi chao, kwa sababu siku na mechi ya marejeano kama ni hawa kina Dep wajiandae sasa kupambana nao kwenye spidi na accuracy zao.
Marejeano Zanzibar.
Kama ni Okelo anatakiwa kwenye spidi ya uchezaji wao na namna ambavyo wanacheza National Ahly kwenye mapambano, wajitahidi kuwatengeneza hao. Ukicheza tu kwa sababu ya ufundi uko nao miguuni, sawa, wale watakuwa outshine kwenye eneo la mikimbio. Trezeguet alichokifanya yeye ni mikimbio tu kaenda kumuua mtu na kusoma mtu ambaye anacheza naye ni mfupi, akaona hapo hapo namaliza mchezo.
Mikimbio yake sahihi. Lugano, tuangazie kwa uchache walau mechi ya leo ya Simba Sport Club na Esperance de Tunis. Simba Sport Club tayari walishafanya kila kitu kuelekea kwenye mchezo huo. Tutazame kidogo Clatous Chota Chama, mechi ya leo inamfaa dhidi ya Esperance de Tunis.
Yes, kwenye mechi ya Simba na Esperance de Tunis, mechi kumfaa Chama inamfaa kwa sababu ya utulivu wake, lakini kwa sababu ya intensity ya mashindano Chama inawezekana isimfai, lakini mwalimu anaenda akachagua kitu kimoja, wale ambao wanamzunguka Chama kwa nguvu walizokuwa nazo, akiwapa majukumu kwamba bwana Chama, mimi nakupa majukumu haya, wewe utakuwa ni mtu wa kumaliza kwenye pasi za mwisho zile, hebu katupe uquality huo. Chama anaweza kafanya kazi nzuri sana, na Chama anahisi anaweza kana ni bora endapo uwanjani akiwepo Kibu Dennis mkandaji, kwa sababu anaweza kusaidia kukaba, sawa, kwenye eneo la kukaba, ambaye anaweza akapunguza madhaifu ya Chama. Anaweza kawepo na Kibisawala, umeelewa, ambaye ana uwezo kusaidia kwenye dribbling kwenye eneo la timu pinzani. Lakini kuna mtu kama Morris Abraham anaweza kuisaidia Simba kwenye eneo la ubora wa usambazaji wa mipira kwenye eneo la kiungo, si unanielewa? Anaweza akawatumia wachezaji hawa, Jonathan Sowah akiwa mshambuliaji wa mwisho, akapata huduma nzuri kutoka kwa Chama, akapata huduma nzuri kutoka kwa Morris Abraham, lakini akapata ushirikiano na kujiamini zaidi ukikutana na mtu Kibu Dennis akitokea kwenye mbavu ya kulia au kushoto anapoingia kwenye eneo la kati, umeelewa? Ukimzungumzia Kibu Dennis ni mchezaji ambaye wanasema ni wachezaji ambao akibaki kuwa na mpira mguuni anakufichia white, anaificha white, either ukamfanyie madhambi au aukosee mwenyewe kutoa pasi.
Anaificha kabisa, haionekani.
Alafu ukija kwa Kibisawala akiwa anacheza kwenye eneo kubwa la uwanja, mikimbio yake na dribbling yake ni nzuri, ambayo anaweza akapeka madhara kwenye timu pinzani. Ukiwa na Jonathan Sowah ambaye nyuma yake namba 10 yupo Chama, Chama akipata mipira kwenye kuconvert ile mipira ni rahisi sana kumpa kwenye njia sahihi za Sowah. Sowah wakati uko Singida Black Stars kuna mtu anaitwa Bada.
Athbalda
Arthur Bada ndo ambaye alimfanya Sowah kuwa bora. Si unanielewa?
ya
Arthur Bada ndo alimfanya Sowah kuwa bora. Alijua mikimbio yake, utulivu wake anaporeceive mpira na kutoa pass, alikuwa kumpata kwenye maeneo mazuri sana. Utakuwa unakumbuka mechi ya Simba na Singida Black Stars kwenye FA ilifanyika pale kule nani Manyara kule.
Manyara.
Muda wote alikuwa anamtengenezea pasi zenye maana zenye macho ambazo zilikuwa nampelekea Sowah kwenye njia. Mtu akiibuka akisema kuna mshambuliaji hatari zaidi ya Sowah hapa Tanzania, mimi nitamshangaa. Sowah amepata tu huduma.
Mtu akiibuka, tukazie, mtu akiibuka
Mtu akiibuka akisema kuna mshambuliaji hatari zaidi ya Sowah hapa Tanzania, hajui, amjui Sowah. Sowah amekosa wachezaji ambao wanaweza kumpa huduma bora za kumalizia, na mtu kama Chama anaweza kumpa huduma nzuri sana Sowah za kumpa mipira ya mwisho, ila Chama wasimpe matumaini ya kwamba atakuwa na msaada wa kufanya defensive.
Organization kule chini akashuka. Atashuka tu by the way, na nimemwona Singida kuna mabadiliko fulani, pengine kwa sababu kuna kitu alikuwa anakihitaji ambacho kweli kakipata, alikuwa anashuka kusaidia. Lakini Chama ni bora sana kwenye kupata mipira ambayo anaifanyia maamuzi ya mwishoni kabisa.
Lugano, Simba anaenda kucheza na Esperance de Tunis ambaye anahitaji huu mchezo kufa kupona, anahitaji ili apate alama, awe na alama 5, na Simba Sport Club hana alama yoyote. Leo ndio tunaweza tukasema kuwa Simba akipoteza asilimia zake zinashuka za ile robo finali ambayo alikuwa ameshaizoea.
Ya, mpaka sasa hivi tunavyozungumza Simba amepoteza michezo miwili. Michezo ambayo ilikuwa ni matumaini ya Simba kushinda. Tunazungumzia Stade Malien ya Mali, tunazungumzia Atletico de Luanda ya Angola. Zote kapoteza. Moja kapoteza nyumbani, nyingine kapoteza away. Sasa hii aliyopoteza nyumbani ndio inawezekana ni maumivu makubwa sana kuliko aliyopoteza away. Lakini aliyopoteza away inamuuma pia zaidi kwa sababu ya ukubwa wa Stade Malien, kwa sababu ndo timu ambayo ilikuwa inatazamwa kama Simba huenda akachukua nje ndani, akachukua pointi nje ndani. Lakini mpaka dakika hii Simba hajachukua pointi nje ndani. Sasa kinachokuja kwa Simba hii game dhidi ya Esperance de Tunis, Esperance de Tunis sio timu ndogo. Timu ya Simba na Esperance de Tunis ndizo ambazo zilikuwa zinatarajiwa na kutazamiwa kwamba huenda ndizo ambazo zingeweza kuingia katika hatua ya robo finali, lakini imekuwa tofauti. Esperance de Tunis ana pointi 2, Simba hana pointi kabisa, ana goli moja ambalo alilipata kule Stade Malien ambalo alifunga Neo Maema. Sasa ukizungumzia Esperance de Tunis wanahitaji sana huo mchezo na Simba anahitaji sana huo mchezo. Simba kufanikiwa kule kwake kule inawezekana ni pointi moja, lakini Simba ninaweza kusema Simba wakiingia kwenye mashindano ya kimataifa, achana na hizi mechi mbili ambazo zimepita, huenda wakawa surprise watu kwenye mchezo huo. Huu mchezo huu unaweza kawa surprise watu. Mimi naamini wana Simba wana kikosi cha kuweza kufanya matukio makubwa. Achana na goalkeeper ambaye ni mpya, lakini kwa wachezaji ambao unawafahamu wakiwepo ndani, Simba anaweza kafanya mambo makubwa ambayo kila mmoja anaweza kusema yes, hii ndio Simba tulikuwa naisema. Itunze kauli yangu, tunza clip yangu, utakuja kuniambia bwana ulikuwa na matumaini na Simba. Kweli Simba ametuambia kimataifa sisi ni magiant kuliko hawa Yanga.
Shukrani.
Asante sana.